Kuwashukuru wamama wote, viongozi wa BAWACHA na mfumo wa haki sawa kwa wote. Mfumo wa utawala katika nchi yetu kwa muda mrefu umewafanya wanaounga mkono Chadema na vyama vingine makini vya upinzani raia wa daraja la pili kama si raia wa daraja la tatu. Wameonewa kuanzia ngazi ya taifa, kwenye taasisi za umma, mikoani, halmashauri za wilaya, kata, vijiji na hata mitaani na vitongojini. Mheshimiwa Rais, roho za wamama wengi hawa zinavuja damu kwa maumivu ya kubaguliwa na kuonewa kwenye nyanja nyingine zote za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Sura zao kama zilivyo za Watanzania wengi zimekosa furaha kwa ukali wa maisha uliopitiliza. Mheshimiwa Rais, uliponialika Ikulu jioni ya tarehe 4 Machi 2023, siku nilipotoka gerezani, tulizungumza kwa kina hali halisi ya mpasuko na uhasama wa kisiasa unavyolimomonyoa taifa letu kwa njia mbalimbali tena zilizo hasi. Tulikubaliana, Mheshimiwa Rais, kila mmoja kwa nafasi yake kusimama kwenye kuitanguliza haki kwenye kila jambo, na hatimaye amani yetu itakuwa ya kweli na sio itokanayo na unafiki, nidhamu ya woga, hofu wala uchawa. Mheshimiwa Rais, msingi huu unatambuliwa rasmi na maandiko matakatifu ya Biblia. Kitabu mashuhuri cha Mithali katika Biblia, mlango wa 14 mstari wa 13 na nukuu, haki huliinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Mheshimiwa Rais, kinyume na haki ni dhambi. Panapokosekana haki, dhambi huziba ombwe. Taifa hulaanika na kufanya furaha ya watu walio wengi kupotea na mfarakano kuendelea kuliingiza taifa gizani. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kulinda kwa kiasi kikubwa makubaliano na azma ya kikao chetu cha kwanza kabisa katika Ikulu yako. Umeapa nafasi mazungumzo ya maridhiano kwa hatua zote, tukianza na chama chako CCM na chama chetu Chadema kama vyama vikubwa vya siasa katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumezungumza mara nyingi na napenda kusisitiza kwa umma wa Tanzania wanaonisikiliza, ninatambua kwamba maridhiano katika nchi yetu hayawezi kuwa ya vyama viwili tu, kwa maana ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vingine vya kisiasa, ziko taasisi nyingine mbalimbali za kiroho, yako mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, wako wakulima, wako wafanyakazi, wako makundi mengi. Hatimaye tukimaliza kuweka misingi, ni lazima sasa mchakato uende mbele kushirikisha maridhiano yote ya taifa zima la Watanzania wote wa imani zote, ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa bora lenye furaha. Mheshimiwa Rais, nilipotangaza ujio wako kwenye kongamano la BAWACHA, wengi waliamini pengine ni utani. Wengi walipokea kwa hisia tofauti, chanya na hasi. Yote haya ni uthibitisho wa namna taifa letu linavyoishi kwa hofu, kwa utengano, kwa kutokupendana, kwa kutokuaminiana. Mheshimiwa Rais, unafiki na uongo hulaanisha taifa. Taifa letu lina watu wengi wasiosema na kuuishi ukweli. Hili ni chimbuko kubwa la mporomoko wa maadili. Na kusihi sana mama, epuka mtu yeyote anayejiita chawa wako. Mheshimiwa Rais, sisi wengine tumechagua kusema ukweli na kukataa dhambi ya unafiki. Tumelipa gharama kubwa kwa misingi na misimamo yetu hiyo. Tunaamini ukweli, uwazi, kutokuwa wanafiki ndio njia bora ya kukusaidia uweze kuwa kiongozi bora, ndio njia bora ya kuisaidia serikali yako iweze kutekeleza wajibu wake. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tutaishi maisha hayo bila woga wowote, bila unafiki wowote, bila kujikomba, bila uchawa. Tutanyosha na tutasema kama inavyostahili.
Kwa sababu tunaamini, Mheshimiwa Rais, hiyo ndio njia sahihi ya kuwatengenezea watoto na watoto watoto wetu taifa bora siku zijazo kwa kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais,